Wanafunzi waliohitimu katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ wametakiwa kutumia weledi na kuheshimu sheria na taratibu za nchi wakati watakapotekeleza majukumu yao ya uandishi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali chuoni hapo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba, Gabriel Nderumaki pia amesema wahitimu watano wa chuo hicho watakaofanya vizuri katika masomo yao TBC itawapatia mafunzo ya miezi 6 na endapo watafanya vizuri watafanya kazi kwa mkataba ndani ya shirika la utangazaji Tanzania.
Mkuu wa chuo na kumwomba atafute wanafunzi watano bora, the top 5, ambao wamefanya vizuri katika masomo yao ya stashahada, na sisi tutawapa mafunzo kwa vitendo kwa miezi 6, na kama watafaulu basi watafanyiwa usahili kwa nafasi ambazo zitajitokeza, na wakifaulu watapatiwa mikataba ya ajira ili waweze kufanya kazi nasi. Lakini wengine tutaangalia kwamba utaratibu mwingine ambao unaweza kuwasaidia. Hata kwenye ofisi zetu za mikoani bado tunaweza tukawasaidia kwenye ofisi za mikoani ili muweze kufanya mafunzo ya vitendo na muweze kufika hapo ambapo wengine wamefika.
Kwa upande wao, wanafunzi waliohitimu katika chuo hicho cha uandishi wa habari Dar es Salaam wamesema kuwa elimu walioipata itawasaidia kujiajiri baada ya kusubiri kuajiriwa.
Ajiri hata wao wenyewe kuwa bloggers. Siku hizi mambo kidigitali, hata unafungua blog yako kwenye mtandao unajiingizia fedha.
Discipline ndio kila kitu. Huwezi kufanya vizuri katika sehemu yoyote kama una discipline. Inawezekana ukawa na cheti kizuri cha elimu, lakini discipline ikakufanya kwamba usionekane wa maana.
Jumla ya wanafunzi 317 wamehitimu kwa ngazi ya stashahada na astashahada na kupatiwa vyeti wakati wa mahafali hayo. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana na Ajira Anthony Mavunde amesema kuwa jitihada za pamoja zinahitajika miongoni mwa taasisi za elimu ya juu nchini ili kutoa elimu inayoendana na mahitaji ya nchi na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Naibu Waziri Mavunde ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya 8 ya Chuo cha Ununuzi na Ugavi IPS na kuongeza kuwa serikali imeweka mipango thabiti ya kuwawezesha wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu kuanzisha viwanda vidogo. Mwandishi wetu Mbozi Katala na taarifa kamili.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoweka nia madhubuti ya kukuza uchumi wa viwanda, huku tegemeo kubwa kufikia azima hiyo ni wataalamu. Sekta ya ununuzi na ugavi ni moja daraja la kufikia azima hiyo. Hawa ni wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu katika chuo cha ununuzi na ugavi IPS jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa kazi, vijana na ajira Anthony Mavunde anabainisha umuhimu wa taasisi za elimu ya juu kutoa wahitimu wenye ujuzi utakaosaidia maendeleo ya nchi.
Uchumi unaokua haraka kutokana na kasi kubwa ya uwekezaji hutoa fursa nyingi sana za ajira. Nguvu kazi iliyopo ikipata ajira, uchumi wa kipato kwa wananchi husika unaongezeka na inakuwa pia njia ya kuweza kuwapunguzia umaskini. Ndugu zangu wahitimu, na ninyi ni mashahidi, falsafa ya serikali ya awamu ya 5 inazungumzia kuhusu uchumi wa viwanda, na katika uchumi wa viwanda kinachofanyika hapa ni serikali inaandaa mazingira rafiki na wezeshi kwa taasisi mbalimbali, lakini na sekta binafsi ili kuweza kushiriki katika uchumi huu wa viwanda.
Kaimu mkuu wa chuo hicho Deogratias Ojambi anaelezea mipango ya chuo hicho katika kuongeza mitaala zaidi, huku wahitimu waliopata ufaulu wa juu wakielezea mipango ya kutumia elimu yao kwa maendeleo ya taifa.
Lengo letu kuu ni kuongeza wigo wa weledi na kuwawezesha vijana kujiajiri au kuajirika, kwani mitaala yetu imejengwa katika misingi hiyo.
Kwa nilipotoka hapa nikajiunga kwenye mambo ya kijasiriamali, tayari nikajiuza mwenyewe kutokana na delivery ninayo, na ndio hicho naamini, na kila siku wanaamini tunaweza.
Kwa sababu lengo letu kuu katika manunuzi na ugavi ni kuachieve value for money. Thamani ya hela unayotoa iendane na kitu halisi unachokipata.
Jumla ya wahitimu 155 wamehitimu katika ngazi ya cheti, stashahada na shahada. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.